Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Leo kwenye meza yetu ya habari tunaye Askofu Benson Bagonza ambaye yeye ameibua mambo makubwa na mazito sana kuhusiana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza kutogombea tena ubunge pindi ifikapo Oktoba mwaka huu wa 2025. Askofu Bagonza ameweka hoja nzito sana mezani na hapa tunakwenda kumsikiliza. Hakikisha unatazama na kusikiliza madini haya ya Askofu Benson Bagonza mpaka mwisho kuhusiana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza kutogombea tena ubunge. Kisha like video hii kwa wingi na share ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mizengwe, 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 anaandika Askofu Benson Bagonza. Msimu wa mizengwe umewadia. Mizengwe na fitina havikuja na ujio wa vyama vingi. Hata wakati wa baba wa taifa wapo waliojaribu kuanzisha mizengwe na fitina za kisiasa. Tofauti ya wakati ule na huu wetu ni moja tu. Wakati wa baba wa taifa, mizengwe na fitina ilianzishwa na wapambe na makada bila kumhusisha yeye au vikao vya chama. Yeye alipogundua aliikemea na kuikomesha. Wakati fulani alimwajibisha kada wake kipenzi hayati Sozigwa alipogundua kuwa anawashinikiza watu kuchangia harambee ya ujenzi wa kanisa fulani huko Dodoma kwa kisingizio cha kumuunga mkono baba wa taifa. Siku hizi wapanga mizengwe na fitina wanadiriki ama kuwahusisha wakuu wa mihimili au wanaanzisha mizengwe na fitina na hawawajibishwi. Mizengwe na fitina hizo vinawachonganisha wakuu wetu na wananchi au hata kuwachafua kwa kuaminisha umma kuwa wakuu ndio wamewatuma hao wafanya mizengwe na fitina. Natamani niseme haya. Imewapasa wakuu wetu na wote wenye dhamana na vyombo vya utoaji haki kukemea mizengwe na fitina kwa namna ambayo haiachi mashaka kuwa wanahusika na mizengwe hiyo. Mtu akiwatazama usoni ajue kuwa wanamaanisha wanachokikemea. Hii ni kwa sababu baadhi ya mizengwe na fitina ina sura ya kijinai, mingine inavunja katiba, inakanyaga haki za binadamu na mingine inapungua viwango vya kimaadili. Kibaya zaidi, baadhi ya mizengwe na fitina vinafanyika ndani ya vyombo vyenye utakatifu wa taifa letu. Katika kukemea na kujitenga na mizengwe hiyo, baba wa taifa daima alizingatia mambo matano. Moja, Ikulu ni mahali patakatifu. Utakatifu wa Ikulu haukutokana na utakatifu wa baba wa taifa, bali msimamo wa wazi kuwa yeyote atumikaye Ikulu na aendaye Ikulu atatenda na kutendewa haki, si pungufu ya haki. Kwa muda mrefu na kwa nyakati tofauti, wakati wa Mwalimu Mzee Timothy Apio na John Rupia walikuwa kama makuhani wa madhabahu ya Ikulu. Chochote kinyonge na kisicho na nuru hakikuhusishwa na Ikulu. Waliofuata waliiga mfano huu, isipokuwa uangalifu ulipungua katika uteuzi wa makuhani. Mbili, chama kilikuwa kisafi kuliko serikali, na Mwalimu alilalamika mara nyingi kuwa matendo ya serikali yalikuwa yanakichafua chama. Msimamo wa kutenganisha chama na serikali ulilenga kukifanya chama kuwa mfano na kielelezo kwa serikali. Kivukoni, JKT na madarasa ya itikadi vililenga kutatua kasoro hii. Ndoa kati ya serikali na chama haikuwahi kuwa baraka kwa nchi. Namba tatu, pamoja na uwepo wa washauri wa rais, Mwalimu alipata ushauri wake wa msingi Kutoka kwa watu wa kawaida bila watu hao kuandaliwa na yeyote. Aliwauliza wapishi, wafagiaji, wakulima shambani, wacheza bao, madereva, wanafunzi na waumini wa kawaida kanisani Butiama ikiwa waliuelewa ujamaa na Azimio la Arusha. Hekima ya kweli, yani natural, imejaa ndani ya watu wa kawaida na ndio maana Mungu ameumba wengi mno. Tujilinde na washauri waliosemea ushauri. Namba 4, Mwalimu aliwasikiliza washauri wake rasmi kwa kila sekta bila yeye kuwashauri. Wakati mwingine alifanya kama utani na kukaa na kuwaita waje kumshauri, na aliwasikiliza na kuwauliza maswali magumu baada ya kuwasikiliza. Matokeo yake washauri wake walilazimika kuandika ripoti zao na kumpa mapema azisome. Alizisoma na kuzichafua kwa kalamu ili kuwaonyesha alipokuwa na mashaka. Namba 5. Kwa sababu za kihistoria, Mwalimu aliona maadui wengi nje kuliko ndani. Maadui wa nje aliona ni mabeberu au mabepari. Maadui wa ndani aliona ni viongozi au vibaraka. Alitumia muda mwingi na timu ya mambo ya nje kutafakari matishio ya nje kuliko ya ndani. Hii ilimsaidia kuwatania Watanzania aliowaita Waswahili ambao aliona wanasumbuliwa zaidi na ushamba, ujinga, maradhi na umaskini. Sikumbuki wakati wowote Mwalimu alipoona wananchi ni tatizo na kuwatungia sheria ya kuwadhibiti. Aliwakomalia viongozi ambao daima aliona wanataka kutumia ujinga wa wananchi ili kuwanyonya na kuwakandamiza. Kutokana na misimamo hii ya Mwalimu, yafuatayo yalitokea. Moja, kuna watu walikufa wakaandika wosia na kuacha urithi wa mali zao kwa serikali au kwa chama tawala. Serikali na chama vilikuwa na hadhi sawa na dini. Mbili, watu waliwekesha mali zao serikalini na kwenye chama. Watu walilaza magari yao kwenye viwanja na ofisi za TANU au CCM kuliko kuyalaza kanisani au msikitini. Namba 3, watu walipeleka mashauri yao TANU au CCM kuliko kuyapeleka mahakamani. Namba 4, kadi ya TANU au CCM ilikuwa na uzito pengine kuliko passport au cheti cha taaluma. Namba 5, tulifuta ujinga kitaifa tukiwa na chuo kikuu kimoja, lakini hivi sasa tuna vyuo vikuu zaidi ya 50 ila tuna wajinga wengi. Ukiona wazee kama mimi tuna kumbukumbu nyingi hizi kuliko kuota ndoto za kesho, ujue kuwa kuna jambo lisilo sawa. Kutukanwa ni halali yangu, maana nimepitwa na wakati. Nikiitwa mzee mzima ovyo nitakuwa nimependelewa. Wenye matusi mapya karibuni mtukane. Kisha akaweka na emoji za kuchekacheka. Huyu ni Askofu Benson Bagonza, na akamalizia na ujumbe unaosema muda wa fomu umeisha, tuanze mizengwe. Huu ndo umekuwa ujumbe wa Askofu Bagonza ambao ameuandika ama kuuchapisha moja kwa moja kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Facebook, kama ambavyo amekuwa akifanya mara nyingi kuhusiana na matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameng'atuka. Majaliwa Kassim Majaliwa alitangaza kuwaaga Wanaruangwa wa Tanzania. Amestaafu rasmi siasa kwa kutokugombea ubunge akiuaga uwaziri mkuu. Anatoa somo jipya kwa wanasiasa kujua nyakati na kuziheshimu. Watangulizi wake kadhaa walishindwa kuzisoma nyakati hadi walipoangushwa ama ubunge au urais ndipo walipostaafishwa. Historia ya alipotoka hadi alipoishia imefurahisha wengi. Alianzia ualimu, ukufunzi wa chuo cha ualimu, ukatibu wa chama cha walimu mkoa, ukuu wa wilaya, unaibu waziri na kumalizia uwaziri mkuu. Wengi wamempongeza kwa uamuzi wake. Mwanasiasa mkongwe Msafiri Mtemelwa amesema Majaliwa Kassim Majaliwa ni mfano wa kuigwa.
kihistoria. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunakusogezea ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.